Nini Mungu wangu?
Nimevaa pama.
Utakufa na fashion wewe. Hey,
Sio fashion semaji. Ndio kurupuka tu
Bismillah. Nani kawaambia tunarudi sasa hizi?
Taarifa zipo semaji.
Eh?
Hongereni kwanza semaji.
Umewasha.
Hongereni na poleni na safari.
Aya, bismillah. Swala la kwanza.
Hongereni kwa ushindi lakini pia poleni na safari.
Asante sana. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumewasili salama Dar es Salaam mara baada ya mchezo wetu wa jana dhidi ya Tanzania Prison ambao tumeibuka na ushindi wa goli 1-0. Tumerejea mjini kwa ajili ya kuja kuanza maandalizi kuelekea mchezo wetu wa Ijumaa dhidi ya KMC.
Imbombo Ngafu imefanyika vizuri kabisa pale Mbeya bila shaka.
Ya, tunamshukuru Mungu kusema kweli vijana wetu wametupigania na kutupa ushindi. Ndio jambo la msingi ambalo tulihitaji sana na vijana walifanya hilo kwa 100%. Haikuwa mechi nyepesi hata kidogo. Kila mmoja aliona namna ambavyo Tanzania Prison walikuwa na ubora mkubwa hasa kwenye kuzuia mashambulizi, na ili umfunge timu kama Prison lazima wafanye makosa, na makosa watakayofanya lazima uyatumie immediately. Kwa hiyo jana tukanufaika na makosa yao, makosa ambayo aliyafanya mlinda mlango wao, na sisi tukanufaika nayo kwa kupata bao moja. Baada ya hapo wakawa imara zaidi kwenye kuzuia, tukafanya kila kinachowezekana, lakini ngoma ikawa ngumu, na mwisho wa siku tukaondoka na ushindi wa goli moja. Sisi kama Simba tunajivunia na tunashukuru kwa sababu haikuwa rahisi kulingana na aina ya ratiba ilivyo, lakini kulingana na mpinzani ambaye tumecheza naye. Yote kwa yote tumevuna alama tatu ambazo kwanza tulizimiss, maana tuna muda mrefu hatujakusanya alama tatu. Kuanzia mechi ya Coast tulikosa alama tatu, mechi ya Derby tumekosa alama tatu. Kwa hiyo mechi ya jana ilikuwa very important tupate alama tatu, na kwa mapenzi yake Mungu tukavuna alama tatu. We are happy.
Semaji,
Mmewezaje kuweka sawa saikolojia ya wachezaji kutoka kwenye kusare, kufungwa mpaka ushindi?
Ya, tuna wachezaji wenye ni professional. Mtu akiwa professional ni kama ambavyo wewe umeweza kuwahi airport hii asubuhi namna hii kwa sababu ni kazi yako. Mwingine nikimwambia unatakiwa uende airport Simba Sports anarudi sasa unajua da sasa unajua ya sasa, lakini kwa kuwa ni kazi yako umeweza kuja kwa haraka. Ndivyo hivyo hivyo kwa wachezaji wetu, kwa kuwa ni kazi yao mpira, basi wameweza ku regain kwa haraka na kurejea katika hali yao ya kawaida. Ukipoteza dabi inakuachia athari nyingi sana za kisaikolojia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ilikuwa ni muhimu wachezaji wao kwa wenyewe kwanza kujitune kwa haraka na kurejea katika mazingira ya kawaida ili tuweze kushinda michezo inayokuja. Kama tungeendelea kusononeka pengine tungepoteza na mchezo wa jana, manake hali ingekuwa mbaya zaidi. Kwa hiyo wamewahi, wamerudi kwenye hali ya kawaida na jana tumepata ushindi, tunafurahi.
Ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Prison, nadhani umekata kiu cha wanambeya ambao walikuwa pale kwa ajili
Ya ushindi wa bao moja dhidi ya Prison ni ushindi ambao umetibu maradhi mengi sana katika mioyo ya wanasimba. Maradhi kwa maana ya pressure, wasiwasi, woga, hofu. Umeshafungwa na mpinzani wako, kuna mtu anakuwa ana wasiwasi, pengine ubingwa ndio ushakuwa tena malegea, au mwingine sasa hawa ndio watu wa West. Kwa hiyo inakuwa ina shida nyingi ukifungwa kwenye dabi. Sasa ushindi wa jana ule unawarejeshia watu confidence. Oh, okay, kumbe tuliteleza tu, hatujaanguka, tukae sawa sawa, tuendelee kuisupport Simba yetu. Laiti kama tungepoteza mchezo wa jana, hali ingekuwa mbaya vibaya mno, na hapa airport msingeniona,
Ungekimbia.
Ungekula nyoya?
Ningebaki kwenye ndege.
Alafu
Yaani ningekuwa nagonga shunting Mbeya da, Mbeya da.
da fiki hapa.
Wangekutoa.
Nikifika hapa naulizia wapo waandishi, wapo, narudi tena Mbeya. Mpaka wakiniambia bana wameondoka ndo nashuka.
Ungeomba kuingia ndani.
Hawezi kuruhusiwa, hawezi, kwa sababu hali ingekuwa mbaya ukipoteza michezo mitatu kwenye ligi ambayo unapigania ubingwa. Kwa hiyo ushindi wa jana ulikuwa ni muhimu kwa mantiki hiyo, kurejesha imani. Na hapa napozungumza na wewe.
Imani ya wanasimba kwa kiasi kikubwa sana si ndio hivyo mzee wangu eh?
Naam. Yani tunajiamini utafikiri misa ya kwanza.
Kwa nini misa ya kwanza?
Hiyo ni mashine hiyo. Kwa hiyo imani ya wanasimba imerejea na wengi wanaamini kwamba, na hata ukitazama mchezo wenyewe wa dabi tumefungwa, lakini bado mashabiki wa Simba wanaamini kabisa kama kila kitu kingeenda sawa tulistahili kupata ushindi katika mchezo ule, na hata kama ni kupoteza basi ingekuwa ni kwa sare tu, lakini na kwa aina hiyo ya mpira ambao ulionekana siku ya dabi imewafanya mashabiki wa Simba kuona kwamba safari hii timu tunayo. Ni makosa tu ya watu wengine ndio ambayo yanatugharimu Simba Sports Club katika mchezo ule. Yote kwa yote ni kwamba sisi tupo katika mstari sahihi sana kuelekea katika mbio za ubingwa.
Hapo kwenye timu mnayo msimu huu, semaji, tumeshuhudia jana mabadiliko kwenye kikosi cha kocha Fadlu, wakina Ngoma wakianza, wakina Chasambi, lakini pia Inspector akifanya vizuri, tutegemee mabadiliko, lakini pia ni kama anawapa nafasi pia nyota ambao walikuwa wapate nafasi.
Ya timu tunayo, mwalimu ana uwezo wa kumpanga yeyote na akampa kitu kizuri. Hilo ndo jambo la kujivunia zaidi. Jana tumeona mabadiliko makubwa kwenye kikosi chetu, ukiachilia mbali Inspector Karaboue, lakini katikati ya uwanja kulikuwa kuna watu wapya wote kwa maana ya Fabrice Luamba Ngoma pamoja na Augustine Okejepha, na mmeona pasi za Fabrice Ngoma zile, pasi za kikatili vibaya mno, yani kama anapeleka mpira huku alafu anaipitishia hapa, yani kama anaelekea Songwe alafu anabadilisha anaelekea Tukuyu. Wewe hujaenda Mbeya, kwa hiyo huwezi kuelewa hii ramani. Huwezi kuelewa hii ramani. Sijui unaelewa mambo ya Fabrice Ngoma we, anapenyeza pasi mpenyezo hapa hivi. Kwa hiyo ni kiwango cha hali ya juu sana, lakini Augustine Okejepha anazima dakika 90 kwa ubora wa hali ya juu sana. Anacheza kama ana spring miguuni. Ana jump jump namna hiyo, anakwenda anachukua mali anaondoka. Kwa hiyo ni hatari kubwa, lakini tumeona kiwango cha hali ya juu mno cha mtoto wa maajabu Ladack Chasambi.